Husnul khuluq inaingia pakubwa pia katika muamala, watu kuamiliana. Na muamala imegawanyika aina tofauti. Muamala imegawanyika aina tofauti. Kama vile sisi tuishi na watu tofauti na muamala imegawanyika aina tofauti. Kuna mtu ambaye kwamba unaishi na yeye ni anani, ni mtu anani, yani vile yeye yuko ndo wewe unatakikana uwe kama yeye ndo muweze muishi pamoja. Huyu anaitwa anani. Na kuna mtu ambaye kwamba anaitwa mudahi. Mudahi ni yule ambaye kwamba yuko tayari kubadilika ili awe pamoja na wewe. Na kuna mtu anaitwa muhibbul haqiqi, mtu ambaye kwamba anakupenda kikweli. Anayekupenda kikweli ni yule yuenda mbio kukufanyia unachotaka kwa kuwa yafanyaje? Yakupenda, sawa? Na kuna mtu mwenye kujidhalilisha. Mwenye kujidhalilisha ni yule anaenda mbio kukufanyia unachotaka ili wewe umpende. Huyu anajidhalilisha. Tuko pamoja? Kuna yule anaenda mbio kukufanyia unachotaka kwa sababu yua kupenda. Na kuna yule anaenda mbio kukufanyia unachotaka ili wewe huyu anajidhalilisha na ataishi kwa mateso sana.
Mashehe mbalimbali wa ndani ya Kenya na nje ya Kenya wanatarajiwa kulipamba tamasha hili kwa ufasaha wao wa ndimi zao zilizojaaliwa uhodari wa hali ya juu katika dawa, kama vile Sheikh Uthman Mujahidi, Sheikh Hassan Ahmad, wote kutoka Malindi, Sheikh Yusuf Abdi kutoka Mombasa, Sheikh Ibrahim Njuguna kutoka Nairobi, Sheikh Shamsul Ilmi kutoka Iringa Tanzania, bila kumsahau mwenye jambo lake, mwenye shughuli yake, Sheikh Muhammad Bahero kutoka Mombasa. Tamasha hili litafanyika siku ya Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 12 2025 katika ukumbi wa KICC katikati ya jiji la Nairobi.